Kwa majina naitwa Dr. Robert Galani Mashenene. Mimi ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo cha Elimu ya Biashara Kampasi ya Dodoma, lakini nahudumu pia kama meneja wa mipango, fedha na utawala katika Chuo cha Elimu ya Biashara Kampasi ya Dodoma. Chuo chetu ni kikongwe, kilianza mwaka 65 kwa sheria ya Bunge namba 31 ilichokipa mamlaka sasa ya kuweza kutoa elimu, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa Watanzania wote. Na sasa hivi chuo kinaendelea majukumu kama kawaida, kufundisha, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwanza nianze kumpongeza Dr. Musukuma, mbunge wa jimbo la Geita. Sio jambo rahisi kwa hiyo heshima aliyopewa ya kutunukiwa udaktari wa falsafa. Kwa Kiingereza au kwa lugha nyingine ya kitaalamu wanaita ni Dr. Honoris Causa. Sasa hii Dr. Honoris Causa ni udaktari au ni PhD ambayo inatolewa kwa mtu aliyefanya mchango mkubwa, aliyetoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa hili. Na mara nyingi imekuwa hii duniani kote hili jambo lipo. Vyuo vya elimu ya juu ambao vimepewa dhamana ya kutoa hiyo degree huwa vinatoa, lakini havitoi kwa kila mtu, vinatoa kwa kuangalia na kutambua mchango wa mtu aliyeufanya. Nikirejea hapa nchini, viko vyuo hata hapa nchini vimetoa hiyo degree ya Dr. Honoris Causa. Tunao mfano miaka michache iliyopita Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kilimtunukia aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, walimtunukia PhD hii ya heshima. Pamoja na kwamba Dr. Magufuli alikuwa na PhD yake ya kusoma, lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kilitambua mchango wake katika utumishi wake wa kuliletea maendeleo taifa hili. Iko mifano mingi ya hata marais waliopita, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alishawahi kutunukiwa na watu mbalimbali. Lakini sasa kwa jinsi lilivyokuja jambo hili kwa Mheshimiwa Musukuma kidogo limekuwa na utofauti kama ilivyozoeleka. Imezoeleka mara nyingi ni wale viongozi wakubwa ndio wanapewa, lakini kwa Musukuma imekuwa ni tofauti kabisa. Kwa nafasi yake kama mbunge, kama mtumishi wa wananchi aliyechaguliwa na wananchi wa Geita. Lakini yeye mimi ninachokiona kwamba akiwa mbunge yeye alikuwa hajikiti kuzungumzia pengine tu wananchi wa Geita. Yeye amekuwa akizungumzia wananchi wanyonge, na anazungumzia wanyonge hao waweze basi na wao kutambulika na waweze kupata haki, na hasa wanaofanya biashara ndogo ndogo, wa machinga, waweze kupata mazingira rafiki ya kufanya biashara zao. Lakini pia serikali iweze kuwatizama hawa wanyonge, kuwapelekea huduma mbalimbali ili waweze kufanya shughuli zao, kama ni za kilimo, kama ni za uvuvi, kama ni za ufugaji, kama ni za uchimbaji madini na kadhalika, waweze kufanya kwa tija, wakipelekewa huduma mbalimbali za umeme, maji na miundombinu ikiboreshwa.